Na bila shaka ni pigo kwa tasnia nzima ya wanahabari na tuwe pole pamoja. Tukisonga mbele ni kwamba baadhi ya viongozi wa vijana katika kaunti ya Nairobi wamesifia hatua ya Rais William Ruto ya kuondolea mbali mswada wa fedha wa mwaka 2024. Wakiongozwa na Newton Khamisi, vijana hao hata hivyo walitoa tahadhari kwa wenzao kujidhibiti na kutoa nafasi ya mashauriano. Pia walitoa wito wa uchunguzi wa haraka kuhusiana na madai ya polisi kutumia nguvu kupita kiasi wakati walipokuwa wakikabiliana na waandamanaji. Fauka ya hayo, waliitaka serikali izifidie familia zilizowapoteza wapendwa wao katika maandamano hayo.
I want to request the young people of this country to give dialogue a chance. We have seen the president has torn down, has thrown out the bill and formally written to the National Assembly. So I want to request the young people just to give dialogue a chance. Another thing, I will also request the president also to look into compensation to people whose businesses were lost.
As young people, we don't want this conversation only to happen at the national level. We have devolved units, and therefore we are calling on all county governments to also be steadfast to incorporate young people in this conversation of leadership.